Mimi ni sauti ya mtu aliyae nyikani, ni sauti ya mtu aliyae nyikani. Naomba nisome ile Injili ya Luka sura ya 3 mstari wa 3 unasema, akafika nchi yote iliyo karibu na Yordani, Yohana Mbatizaji akihubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi, kama ilivyoandikwa katika chuo cha maneno ya nabii Isaya. Sauti ya mtu aliyae nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, na kila mlima na kila kilima kitashushwa. Kila mlima na kila kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyooka, palipo paruza patalainishwa, na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Ziacheni dhambi zenu mkabatizwe, ndipo Mungu atawasamehe dhambi zenu. Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha nabii Isaya, kuna mtu asemaye kwa kelele jangwani, mtayarishieni Bwana njia yake, nyosheni njia yake ya kupitia. Kila bonde lazima lifunikwe, kila kilima na mlima visawazishwe. Barabara zilizopindika lazima zinyoshwe na njia mbaya zilainishwe, na kila mtu atauona wokovu wa Mungu.
Hii ni sauti ya mtu aliyae nyikani, ambaye huyu mtu aliandaa mazingira ya ujio wa kwanza wa Yesu Kristo, ambaye Jesus came as a lamb of God, kama kondoo. Yohana Mbatizaji anamwambia, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Manake mfalme anakuja. Yaani hamna ufalme wa Mungu kama hakuna mfalme. And if there is a king, there must king. Manake nini? Ni political leader juu ya ardhi hii. Jesus is a political leader. Ukisoma katika Isaya 9:6, government system will be established. Kwa hiyo he is a king, not a president. Unajua kuna tofauti kati ya mfalme na rais. Rais hana mamlaka kama ya nani? Ya mfalme. Mfalme huwa ni forever mpaka afe. Rais anachaguliwa. Rais ni demokrasi na mfumo uliotengenezwa na shetani tu hapa, French Revolution. Lakini kingship ndio ulikuwa mpango wa Mungu kuwepo hapa duniani. Nitaumba viumbe mfano wangu, watatawala viumbe wa majini na nchi kavu, samaki na kila kitu. Kwa mpango wa Mungu kwa wanadamu ni kutengeneza koloni, yani Mungu anataka kucolonize dunia kupitia human being. I establish a king in this world. Ndiye akamchagua Ibrahim, aka establish kingship kupitia uzao wa Ibrahim na Yakobo mjukuu wake. Baada ya Suleiman mtoto wa Daudi, for almost 800 years wakapoteza ule ufalme. Ndio Mungu akaupenda tena ulimwengu baada ya miaka 800 hamna mfalme Israel. Ndiye anamleta King of Kings, mwana wa Daudi. Kwa hivyo ufalme umekaribia, ndio ilikuwa message ya John the Baptist. Na wale walikuwa wanausubiri, nani ambaye amsubiri Yesu Kristo katika dunia hii saizi? Na nani ambaye ajui kwamba Yesu akija atasimamisha ufalme wa Mungu? Nadhani atachaguliwa kwa demokrasi. Yesu akiingia hapa atachaguliwa na Israel pale na demokrasia. Atajiunga kwenye chama gani? He will be like David, King David. Mnajua habari za King David? Ata establish physical kingdom katika hii dunia. Kwa hivyo preparing the way ilifanywa first coming yake na mtangulizi wake ambaye alikuwa na spirit of Elijah.
Alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji. What happened baada ya kulia, kutoa sauti nyikani, analia, nini kilichotokea? Ukisoma katika mstari wa 10 wanasema makutano wakamuuliza. Watu mbalimbali wanaosoma vitabu vya Mungu wanaelewa hii habari. Wakamuuliza, mstari wa 10, tufanye nini basi? Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. Akawaambia about, akawafundisha upendo sasa, kwa sababu Mungu ni pendo, na upendo unatoka kwa kutoa. Hata Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee. Kwa hivyo akaanza kuwa train love. Mwenye kanzu mbili ampe mwenzie, mwenye chakula ampe asiye na chakula, tulishane, tupendane. Akaanza kukusanya mioyo ya watu ielekeane, upatanisho, anarudisha love, analeta usuluhishi, akawa na huduma ya upatanisho, anarudisha family, anarudisha upendo within the community, watu waache kupata shida kwa sababu ya kuchukiana. That is the message. Kwa hiyo akawaelekeza makutano waliomfuata pale Yordani, wakamuuliza, akawaambia. Baada ya hapo watoza ushuru. Kwa hiyo kulikuwa na government system pale ya Warumi inaongozwa na Pilato kule Galilaya, Herode. Wakaja watoza ushuru nao wakaja wakabatizwa, manake wakatubu, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini? Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Aliwakataza ufisadi. Kazi ya Dr. John Pombe Magufuli, congratulations. Magufuli na serikali yake wamejitahidi. Msitoze, aliwaambia wale watoza ushuru wasifanye ufisadi, yani alikataza ufisadi kwenye serikali. Ehe, askari nao wakamuuliza, wakaja polisi. Kama leo hivi polisi waje kunifuata na mimi, wakisema sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msimshitaki kwa uongo, tena mtosheke na mishahara yenu. Msimdhulumu mtu. Najua polisi sometimes unaweza ukabambikiwa kesi tu, hawana sababu ya kushtaki, lakini kwa sababu kuna mtu fulani wanataka kumfurahisha wakakubambikia kesi. Msifanye hivyo. Na hakuna watu wanakula rushwa kama watu wa polisi toka zamani. Toshekeni na mishahara yenu.
Mwalimu, sisi ni watoza ushuru, tufanye nini?
Msitoze zaidi ya kiasi kilichowekwa.
Na sisi je, tufanye nini?
Msichukue vitu vya mtu yoyote kwa nguvu, wala kumshitaki yoyote kwa uongo. Toshekeni na mishahara yenu.
Sasa tunaona spirit of Elijah kwa mtu wa kwanza kabisa. Watu walimfuata kumuuliza tufanye nini, lakini mimi for 4 years, almost 5 years, nobody is showing up kuniuliza tufanye nini. Sasa hiki kimya chenu hiki kimya chenu kitawagharimu. Huu ukimya wenu wapendwa, huu ukimya wenu hukukudharau kwamba huyu ni wale wale, kitawagharimu wapendwa wa Mungu. Nisikilizeni kwa upendo mkubwa, nawaambia, it will cost you. The time ikifika hakutakuwepo na msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Tukisoma ile Injili ya Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 10, sura ya 17, Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 10. Yesu alikuwa ameenda kusali huko mlimani, akakutana na Musa na Eliya. Wakati anarudi mlimani, Yesu aliwaagiza wakati wanarudi Wamefika wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Kwa hiyo wale wanafunzi ambao walikuwa wengine ni wanafunzi wa Yohana Mbatizaji, ministry ya Yohana Mbatizaji imeshaisha kwa sababu kafungwa akisimamia Taurati. Wanamuuliza, lakini kama wewe ni Kristo, mbona waandishi wanatuambia kwanza lazima atangulie Eliya? Kule juu kamuona Eliya na Musa. Mbona Eliya hatukumuona? Umekuja Kristo, mbona Eliya hatukumuona? Yesu akawajibu akawaambia, kweli Eliya yuwaja kwanza, naye atatengeneza yote. Listen to this statement, my dear brother. Eliya yuwaja. Kwa mtu aliyesoma tenses, nyakati nini, sijui mnasemaje kwa Kiswahili. Yuwaja ni wakati ujao, ni wakati yuwaja, atakuja baadaye, na siku akija huyo Eliya atatengeneza yote. Manake Jesus alikuwa anazungumzia future, kwamba mimi nimeshakuja, manake nitakuja tena, na atatanguliwa na Eliya ambaye atatengeneza. Yesu akaendelea kuambia, Yesu Kristo akaendelea kuambia, ila nawaambia ya kwamba Eliya amesha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka. Vivyo hivyo mwana wa Adamu naye yuwaenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Hapa alizungumza Eliya wawili, kuna Eliya wa future tense na kuna Eliya ambaye ameshakuja, lakini kwa kuwa wakumtambua wakamfanya hakutengeneza yote. Yule anayetengeneza yote hawezi kutendwa kama alivyotendwa nani. Hata mimi mwenyewe watu wanategemea niwe king, sitokuwa king na mimi wataniua. Kwa hiyo the first mission yake ilikuwa fail, ilifail na ile objective ya watu wanayoitegemea kwa Jesus Christ akija. Wanategemea Jesus akija ata establish physical kingdom. Ndivyo unabii ulivyo. Ukisoma kitabu cha Isaya, ukisoma kitabu cha Daniel, lazima a rule Israel, awafukuze wakina Herode na awafukuze wakina Pilato pale, arudishe ufalme wa Daudi. Kwa hiyo mission haikuwa complete, kwa kuwa Eliya wa kwanza hakutimiza yote, wakamtenda, na mimi pia watanitenda. Kwa hiyo there are two Elijah, there are two spirit of, there are two Elijah, there are two people ambao watapata spirit of Elijah, na kuna two comings of Jesus Christ. Najaribu kuwafundisha watu wanaosema Eliya alishakuja. Sasa the second coming of Jesus Christ itatanguliwa na Eliya. The second coming itatanguliwa na nani? Na Eliya. Ufunuo 11 mstari wa 3. Ufunuo 11 mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260, hali wamevikwa magunia. These two witnesses ni wale waliomtokea pale. Kwa spirit of Elijah will be back in this world. Mungu atamchagua mtu, atampa hii spirit to prepare the way of second coming of Jesus Christ. He is the one ambaye ata preach gospel of kingdom. What is the difficulty to understand, my dear brothers and sisters in Christ? Hapa ambapo uelewi ni kipi sasa? Au kwa kuwa kiremba hiki na hii kanzu ndio maana hutaki kuelewa? Yaani hichi kiremba na hii kanzu ndio vinavyokuuzi, hutaki kukubali ukweli. Utapata matatizo. Unataka nivae tai, na suti nyeusi ndio utakubali? Unataka nibatizwe na maji mengi ndio utakubali haya maneno? Unataka niswali kanisani kwako ndio utakubali? Unataka niwe na baba wa kiroho nikasome Bible school ndio utakubali? Hawa watu wa Mungu wote waliochaguliwa na Mungu walisomea vyuo, walienda vyuo, walikuwa na Bible, walikuwa na certificates. Maneno ya Mungu ni roho. Maneno ya Mungu ni roho, sio constitution hizi za wanadamu. This is not the secular knowledge, this is the spiritual knowledge. Na spiritual knowledge inakuwa inafundishwa na spirit. Na spirit ni kitu kinamwingia mtu, anaongozwa na roho. Mimi ni jiwe, mkikataa kusema Mungu atainua mawe. Yaani mimi ndio jiwe. Kama utegemea mchungaji fulani au shehe fulani ndiye aseme, hasemi. Sasa Mungu ameamua kuinua jiwe liseme, ndio mimi. Kwa hivyo huyu Eliya wa pili, ukisoma mstari wa 6, hao wana amri ya kuzifunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao, nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo, kila watakapotaka. Hawa watu ni hatari, wana uwezo wa kugeuza maji. Yaani mimi na uwezo wa kutamka, wapendwa, mkifungua maji Dawasco ni damu tupu. Tuna power hiyo Mungu ameweka ndani, lakini hawezi kuitumia kabla hujawafundisha watu. Yaani hakunaga punishment without information. No, no, no. Mungu hajawahi kufanya hivyo katika dunia hii. Mungu wetu ni wa upendo sana. Hata akikasirika anatoa kwanza information kwamba nataka kufanya kitu fulani. Kwa hivyo huyu Eliya atafanya yote, atatengeneza yote. Na huyo Eliya lazima atokee nyikani, kwa sababu kanisa ambayo ni mwanamke litakimbilia nyikani, mahala palipotengenezwa na Mungu kumkimbia nyoka. Soma Ufunuo 12:6 na 14. Nyikani ni hapa Tanzania, ndio maana panaitwa Tanganyika. Kwa hivyo hii ni sauti ya mtu aliyae nyikani around the world. Kwa hiyo nikimaliza project ya Tanzania nitazunguka dunia nzima, hata Wachina Mabudha nitawafikia, hata Wahindu wanaoabudu masanamu nitaongea nao, Israel nitaenda nitaongea nao, Marekani kabla hawajapigwa na Mungu nitaenda. Kila kona ya dunia hii sauti itafika. Lakini present nazungumza Tanzania kwa sababu kuna project lazima Tanzania iwe safi ili watu waje Tanzania. Sasa nikienda huko nawaita waje kufikia wapi? Kwenye vurugu za Chadema na CCM? Kwenye Clouds Media na ushoga ulioko hapa? Lazima tuondoe uchafu kwanza. Na ndio maana dhahabu ndio future currency. Ndio maana hatutoi hizi dhahabu hapa. Future currency katika ulimwengu wa New World Order will be ni electronic money ambayo itakuwa based on gold, silver and coal, and gold will be money. Makaratasi yanaisha, petrodollar economy imeisha, economy inaenda kucollapse any time from this moment. Utaingia mnabonyeza bonyeza hamna hela mpaka umepigwa chapa ya mpinga Kristo ndipo utapata huduma hapa. Only Tanzania ndipo patakapokuwa safe. Sasa to prepare Tanzania and to give information around the world, spirit of Elijah must come in Tanzania. Soma kitabu cha Isaya 19 mstari wa 9. Madhabahu ya Bwana itakuwa katika nchi ya Misri. Misri ni hapa ya rohoni. End of times. Isaya 19 mstari wa 19.